Umesema mara ngapi? Haya, tumesale ngapi? Tumeshinda ngapi? Naweka sare ngapi?
Hapa kaenda
Akarudi wapi? Uganda. Kutoka Uganda akaja Tanzania.
Haya, sasa ndo wakati kwaja sasa. Wakati anakuja kwa Simba na una umri gani?
Huyu anasema huko tena
Sasa anakuja Simba.
Kumbe wa mwaka gani yule? Wa mwaka gani Okwi?
Wa mwaka gani mjifikirie?
Mimi sijui umri wake. Sijui kwa
Mimi nasema hivi yule Okwi. Mimi nasema hivi.
Muongo. Ananiambia choko za 77.
Kafika 40.
Mimi nimekuuliza swali dogo.
Wewe
Kakuzidi. Mimi ndio. Na maana kaza
Samatta ile mechi ya Mazembe katoka benchi anakuja kupiga goli.
Katoka Ina maana sasa Okwi kazaliwa 76 kama ndio kwa takwimu anataka huyu.
Okwi yupo.
Okwi ana 40 plus miaka kama sio 40 50.
Huyo Samatta
Ukitaka kumsajili sasa hivi 40 au 50.
Okwi.
Uangalie clip zake za zamani.
Ila ukiangalia clip zake sasa hivi.
Hata
mchezaji mzuri anakosaga timu.
Samatta na Okwi nani mkubwa?
Kama Samatta ana 40 na
Okwi mkubwa.
Mbona inaonekana Samatta ndo mzee?
Samatta na Okwi. Yangu wewe unajua kuangalia watu.
Ndio 77. 77.
Okwi takriban Okwi anaweza kuwa na miaka mingapi?
77.
Okwi anaweza kuwa na miaka mingapi Okwi?
Kwetu tunakadiria.
Kama mimi hapa nimezaliwa na miaka 39.
45 ukikokotoa utapata 70 na kitu.
Sasa 45 miaka 70 ngapi hiyo?
Okwi sio mdogo.
Jamani,
Okwi ni mkubwa.
Wewe.
Ujue Okwi ukikotoa miaka 45 unapata 70 na kitu. Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Wewe taja miaka yako.
77. Piga hesabu wewe.
Miaka mingapi? 44 tu.
Sasa ndo niambie kwa
75
77.
Yangu huyu.
Hiyo 75 Okwi jamani, takwimu hizo mmezipata wapi?
Sana kwa sababu mazoezi.
Kwanza ngoja. Hata mechi
Wewe na uzee unakuonekana kwamba wewe mkubwa kuliko Okwi. Unashinda na diwani. Kwanza amepanda na majengo ya Dubai.
Hata mechi ya juzi. Hata mechi ya juzi Okwi. Ukiangalia hata ile mikimbio yake ya uwanjani. Sawa? Unajua kabisa huyu hapa age yake imeenda. Hana uwezo wa kukimbizana na vijana.
Siku ile alikuwa anadondoka tu akipewa mali.
Anadondoka Nani?
Watu wanachukua ngoma. Muda wote Mudathir akifanya hivi.
Yeye ni mzee.
Kwanza Mudathir kwanza alikuwa ukimwekea stand tu kaenda.
Okwi kakiwa stendi kidogo na Mudathir kaenda chini atembea na mikono. Mwamuzi anamsaidia na ikafaulo.
Yaani yule
Kwa sababu ile age yake imeenda, waamuzi wanamlinda.
Okwi na Kaseja. Yaani wamepigana.
Hawajapishana.
Ndio umri wao.
Ndio umri mmoja.
Sasa moja wamecheza.
Mimi nawaambieni sio
Okwi na Kaseja ni umri mmoja.
Mtazamaji, kijiwe kimewaka moto, wanabishana kuhusiana na umri wa Okwi hapa povu kama lote.
Yaani kidogo miaka kibao.
Nani huyo Okwi? Ana miaka mingapi?
Alikuwa akienda akirudi anakwambia na miaka 29. Wewe mpira unakuwaga hivyo bwana.
Hajazaliwa.
Kila akienda akirudi. Anakwambia miaka 25.
Unajua Okwi kaja Tanzania akiwa mdogo sana. Unajua mkataba wake wa kwanza ule amesainiwa na mzazi wake.
Kaja na timu ya taifa hapa.
Alisaini mara kwanza Okwi alisaini miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka ngapi?
Miaka mitatu, Miaka miwili.
Kacheza akaondoka.
Hajawahi kusaini mkataba wake wa kwanza anasainiwa na
Anakuja Yanga huku karibuni na miaka karibuni naenda 25 na kitu.
Ngoja. Haya 25 2000 na ngapi hiyo?
Umesema miaka 45 umepatia tena unataka kukosea.
45 hajafika wewe.
Kafika 45.
Hajafika 45.
Kafika 45.
Hajafika.
Kafika.
Hajafika.
Kafika 45.
Samatta na Okwi nani mkubwa?
Samatta na Okwi, wewe Okwi mkubwa wewe.
Haya,
Pata kucha leo.
Samatta wewe utamkadiria mtu mzaa wewe.
Samatta
Samatta ana 48. Sasa utakuwa na ngapi?
Samatta yeye 40 hajafika.
Ana 48.
Samatta hajafika 40. Hajafika.
Mimi na 39.
Ah, na 31 sasa hivi wanatambia na 31. Sasa 31.
Eti una miaka mingapi?
Wewe. Kwa hiyo wewe na Okwi nani mkubwa?
Okwi mzee.
Okwi mzee.
Okwi mzee.
Okwi mzee mwandishi. Okwi mzee. Ukija kuangalia miaka ya kuzaliwa wachezaji wetu wa Kiafrika. Wachezaji wa Kiafrika miaka ya kuzaliwa wanaidanganya, wanaishusha. Sawa? Subiri kwanza. Mfano hai Didier Drogba, Michael Essien wanacheza Chelsea. Ameumia Essien, anatibiwa kwa dawa za watoto, haponi. Anatibiwa kwa dawa za watoto, amepona. Mchunguza ana miaka 38, sio miaka 28.
Kwa hiyo wanaogopa.
Kwa hiyo wachezaji wa Kiafrika umri wanaogopa.
Kwa nini kifanyike?
Kinachotakiwa kufanyika kwa sisi katika ligi yetu ya Tanzania, viongozi wa vilabu vyote wakiwa wanasajili wachezaji wa kigeni, cha kwanza ni kuwapima mifupa. Unaweza ukagundua kwamba huyu ana umri mkubwa au ana umri mdogo. Kinachotakiwa Simba, Yanga, Azam na wengineo watafute madaktari wenye professional yao
Ya mifupa.
Kwa wakijua kabisa naenda mimi naenda kuchezea Yanga, naenda kupimwa, sawa. Nadanganya nimezaliwa pengine labda 87, lakini nadanganya nimezaliwa 98. Napimwa afya tu, sina maradhi, sawa, sina pressure, sina UTI, sina malaria, sina nini. Basi kumbe nina miaka karibuni 30 nakuja kuchezea Yanga au Simba. Viongozi wa vilabu vyote, sawa, wasituke, wasituke, wasituke na waamke akili zao. Wachezaji wanaokuja katika nchi yetu sasa hivi na wote ni umri mkubwa. Mayele sio mtoto, sawa. Mimi ni mchezaji wangu wa Yanga, Mayele sio mtoto. Mwangalia Khalid Aucho yule pale, mwangalia Aucho. Unajua wachezaji wa Kiafrika unamwangalia kila siku unavyozidi kwenda hali yake inakuwaje. Nakuta mchezaji ana kipaji, akili inataka, mwili hautaki. Unaelewa? Boko yule pale, Boko Simba. Akiambia mpaka sasa hivi Boko pale ana miaka pengine 29, mtu hawezi kukataa. Kutokana kwanza dongo ya Kenya inamuita kwamba ni kweli ana miaka 29. Lakini Boko ana miaka 29 inaenda 35 na kitu huko. Unaelewa? Ana umri mkubwa, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo wachezaji, viongozi wakae chini, watafute madaktari wenye professional ya mifupa.
Naona hapa watu wanaume wanakaushana sauti.
Bado mdogo. Ronaldo sasa hivi unaambia
Bwana, hii bado asubuhi. Wewe, tena ogopa mtu ambaye anakuwa atokea akademi, sio atokee mtaani. Anaweza akacheza ndondo cup hata miaka 10 kwa tu ndondo.
Eh?
Ingia kwenye ukurasa huko. Mnafanya masiara.
Wewe mzee 45.
Sio 45, mimi zaidi ya 45.
Wewe Juge.
Kwa hiyo ina maana kuzidi miaka 3.
Ronaldo, umemtaja Godfrey Taita. Godfrey Taita katokea Milambo.
Na huyu anaonekana mzee kwa sababu
Godfrey Taita
Kwa sababu huyu mtu mzima.
Huyu mzee.
Mimi mtu mzima. Wote Samatta
Sio mzee. Wadogo tu wale.
Wewe mtoto mdogo tu angalau unaonekana mzee.
Haya,
Mnajua mpira kucheza nyie. Wewe mchezo
Ana 19 mzee.